This man?
Je,
I think the father says yes.
Baba anasema ndio.
The father will come here and give this bride
Baba atakuja na apeane huyu bibi harusi kwa huyu mwanangu.
to this man. Amen.
Naam.
I think the other man will just go behind. If the wife, yes. I think the father has come here.
Baba amekuja.
Our dearly beloved,
Wapenzi wapendwa,
we have gathered here in this place of this company
tumekusanyika hapa katika uso wa kundi hili.
in the presence of God.
Tumesimama hapa katika uwepo wa Mungu.
I think you will bring this daughter.
Hapa utamleta huyu binti hapa.
Praise God. You will not unite the hands. Just bring him hand together close to the husband.
Karibu hapa. Karibu kwa mume hapa.
Yes.
Naam.
Asante sana.
Naam. Naam.
Asante.
Naam. Naam.
Baba yake amepeana. Kwa hivyo asante sana baba kutupatia msichana.
Asante baba.
Now,
Sasa
yes,
na
dear beloved,
wapendwa,
we have gathered here in the face of this company,
tumesimama hapa uweponi mwa kundi hili katika uwepo wa Mungu
in the presence of God, to join together in holy matrimony
kuweza kuunganisha hawa katika ndoa takatifu,
this man and this woman,
huyu mume na huyu mke,
which is honorable
ambalo ni jambo la heshima,
as declared by St. Paul
kama vile ilivyoamriwa na Mtume Paulo katikati ya watu wote.
among all men. It is therefore not by any to be entered in unadvisably
Sasa hili jambo si jambo la kuingiliwa na mtu yeyote yule pasipo kupata ushauri au lichukuliwe kwa wepesi, bali katika njia ya uchawi na kicho na kwa njia ya ushauri na kuwa
or lightly, but reverently, discreetly, advisably, soberly, and in the fear of God.
na katika kutetemeka kumwogopa Mungu.
Jambo hili hatuwezi kuingilia tu, ila tunaingilia kwa sababu mambo yote.
Kuliingilia hivi hivi kwa kichwa.